Wiki iliyopita tukumbushane tuliishia wapi kwenye ufafanuzi wa nini ilikuwa hiyo?
Hatua ya pili baada ya vipimo kwa mgonjwa ama mhitaji na mifano yake.
Hatua ya pili kwa
Baada ya vipimo kwa mgonjwa ama mhitaji. Ndio tulipoishia.
hatua ya kwanza ilikuwa ni nini?
Hatua ya kwanza kwa mgonjwa ama mhitaji anayekufikia. Kufahamu hitaji la mgonjwa ama mhitaji lilomfanya afike kwako, thibitisha ujio wake kama ni wenye ukweli ama la.
Hiyo ni hatua ya pili sasa.
Sasa wewe ndio uliandika hatua ya kwanza mwalimu.
Hatua ya kwanza uliandika.
Hatua ya kwanza, si ndio? Hatua ya pili ni ile kuthibitisha ujio wake, si ndio? Ndio ilikuwa hatua ya pili.
Hatua ya pili.
Hatua ya kwanza hii.
Hatua ya pili uliandika ni baada ya vipimo
Na ukatia na mifano yake
Hatua ya pili baada ya
na
kwamba
vipimo
ukatupea mfano.
vifungo vya ndani, vifungo vya nje, nuksi
vya nje, nuksi.
Hatua ya pili ndio kuthibitisha kwa ujio wake.
Kutoa taarifa baada ya vipimo.
Hatua ya kwanza ni kufahamu hitaji lake,
Hatua ya kwanza kufahamu hitaji lake.
si umeelewa? Hitaji lake, kuthibitisha ujio wake.
Hatua ya pili kwa mgonjwa kuthibitisha ujio wake.
ama mhitaji.
Ndivyo ilivyokuwa.
Ndio hiyo hatua ya pili.
Hatua ya pili ndio tulikuwa kwenye hizi hatua, si ndio?
Hatua ya tatu kupima na kutambua.
Hatua ya tatu kupima na kutambua. Hatua ya nne
Hatua ya nne kuwasilisha taarifa za
kuwasilisha taarifa ulizozibaini kwa muhitaji au mgonjwa, kwamba mfano ndio tukaishia kwamba mfano umeshapata full package, si ndio?
zilizozibaini.
Sawa kabisa.
Kwamba hatua ya kwanza sasa kwenye huduma ndio unakwenda kumfanyia huduma baada ya kubaini kabainika na changamoto karibu zote 9 zinazomhusu.
Changamoto zake. Sawa.
Tukasema hatua ya kwanza tunafikiri tumalizie hapa, alafu ndio tuende kwenye nani yetu ya leo. Sasa tunakwenda kwenye hatua kaishajaza fomu yake yote.
Form.
Sawa?
Ndio.
Tafsiri yake kwamba anakuwa na kiapo, nuksi, si kivuli cha kukataliwa, si nani, vyote hivyo. Si tulivyoandika
Ndio tuliandika.
kwamba tunaanza na nini?
Sawa.
Sasa ndo full package, tunaanza na nini?
Tunaanza na nini?
Ndio ilikuwa hivyo.
Sawa.
Lazima kwanza niite kidogo.
Nijiachie. Maua.
Haya, hatua ya kwanza kwamba yuko full package mgonjwa wetu au muhitaji wetu, tunaanza na nini? Hatua ya kwanza tunaanza kwenda kufuta rada kwa mfumo uliokuwepo kwa sasa, ili kusudi hata kama mnaenda kuvunja kiapo chake maadui zake wasipate kuweza kuwaona. Hatua ya pili, kuvunja kiapo. Hatua ya tatu, fusho za ufunguzi.
Asubuhi na jioni.
Ungeainisha labda kwa siku ngapi, kwa siku mbili au kwa siku ngapi?
Fusho la asubuhi na jioni, aidha asubuhi na jioni au siku mbili, moja leo moja kesho. Kwa hapo tuiache hivyo. Namba mbili. Hatua ya nne, kombe la siku saba. Kombe la siku saba. Sasa hii siku saba inategemea na huyo mgonjwa au muhitaji kalitumia kombe hili kwa nyakati gani. Kama ni asubuhi, mchana na jioni atakwenda siku 4. Siku ya tano mkao. Kama ni asubuhi na jioni atakwenda siku 7, siku ya 8 mkao. Kwa hiyo tuiache hivi hivi kwamba siku 7. Huko kwenye mchanganuo inategemea na muda wake yeye ukoje. Hatua ya tano, mkao.
Hapo kuvunja kufungua vifungo hamna? Au ndio utaratibu mpya?
Tunaenda sasa kwenye mkao kwa wale wenye changamoto za maradhi. Wakati unapompa kombe si anaondoka na dawa zake za nyota na nani.
Baada ya fursa.
Baada ya fusho,
Kulikuwa na kufungua vifungo vya nje.
Kabla ya fusho kulikuwa kuna ufunguzi wa vifungo vya nje. Kabla ya fusho kulikuwa kuna ufunguzi wa vifungo vya nje.
kabla ya fusho kulikuwa na ufunguzi wa vifungo vya nje.
Vya nje.
Sasa hapo, kwa sababu kazi kubwa ya fusho ni kuuandaa mwili kupokea, kwa hiyo ina maana kwamba wataanza na fusho, baada ya hapo ndio inakuja kwenye ule ufunguzi wa vifungo vya nje, baada ya kuwa kashapata fusho. Hatua inayofuata ni hiyo.
Sasa basi namba 4 ni vifungo.
Namba 4, wacha tuipe vifungo, ufunguzi wa vifungo, ufunguzi wa vifungo, vifungo vya nje, ufunguzi wa vifungo vya nje. Hatua inayofuata ni kuondoka na kombe, sio?
Ya nne.
Ya tano, kuondoka na kombe,
Ya tano kuondoka na kombe.
kombe la siku 7, kombe la siku 7. Hatua ya sita, mkao,
Hii namba.
mkao wa pepo shari. Hatua ya saba ni uhakiki. Baada ya mkao wa pepo shari, tafsiri yake haijalishi amejaa au hajajaa, kitakachofuata ni uhakiki. Yaani tuashumu tu kwamba pepo mmeshaka mkao wake katika hatua hiyo ya sita, kapanda, mmetoa. Hatua itakayofuata ni uhakiki. Hatua ya nane, kinga, sio?
Kuna nuksi,
Mulki au sanamaki.
Mulki au
Au sanamaki.
Hii hatua ya mkao,
Sanamak kwa ambaye hajajaa, si ndio?
hii hatua ya mkao inabidi ingetolewa maelezo ili twende sambamba zaidi.
Hatua ya mkao itolewe maelezo. Mkao, unapomweka mkao, pengine peposhari wake hajajaa. Kwa hiyo kama hajajaa, tafsiri yake inatakiwa mumpeleke kwenye hatua inayofuata, ambayo hatua hiyo inakuwa ni hatua ya nyungu za maangamizi, si ndio? Sasa hapa nafikiri tuiweke hivi kwamba tuashumu hajajaa, si ndio?
au mkwaju
Sababu hapa tungekata shortcut kwamba kaishajaa, mmewatoa, kama ni watatu wote wametoka, ndio tunakwenda kwenye mazoezi ya nini?
au hapo hapo mwenye mkurugenzi kwenye mkao wa peposhari hapo mkwaju nyungu kwa mbele hapo mkwaju nyungu, maanake kama hawajatoka maanake inabidi aende kwenye nyungu.
Nyungu. Nyungu. Baada ya hapo mulki, sio? Hatua inayofuata ni mulki. Mulki au sanamak. Mulki au sanamak, hatua ya saba. Hapa kwenye mulki au sanamaki, mulki ni dawa inayotumika kuweza kusafisha mtu ambaye tayari mnakuwa mmeshamfanyia maangamizi ya peposhari wake mwilini. Sasa ili kuenda kusafisha mwili wake ndo dawa hizi zinatumika. Ni hatua inayofuata hii, hatua ya saba.
Sana sana.
Mulki au sanamaki. Sanamaki hutumika kwa wale ambao unakuta umri umeenda sana, mfano miaka 70, miaka 65, ukimpeleka kwenye mulki huku unaenda kumuua. Kwa hiyo tunatumia sanamaki. Lakini pia unaweza ukakuta na miaka 20 tu, lakini afya yake sio rafiki na kumpa mulki, unampeleka hapa. Kwa hiyo hii ni mbadala ya hii. Ukimpa hii sanamak atafresh mara tatu, yaani atakwenda kuharisha mara tatu, imezidi sana mara nne basi. Ukisema umpe hii mulki masaa 18 ni kuharisha tu, au 15 ukikuta na tumbo zuri.
Kuna kipengele hapo umekifuta, lakini kipo hicho cha uhakiki, kwa sababu hawezi akafika kwenye hatua ya mulki bila kuhakikiwa.
Hatua ya mulki bila kuhakikiwa. Hata hapa pia baada ya kutoka kwenye peposhari nyungu zake, kwa hiyo kitakuja kwenye uhakiki, alafu twende kwenye mulki.
Nyungu zake ndo anakuja kwenye kuhakikiwa, hapo anatoa mulki.
Wapo
Uhakiki namba 8, mulki.
hapa hapa hicho ndio nakuwekea
Alafu hapo hapo dokta, kwenye hiyo moke tulisema tutawapa watu wazima wenye umri mkubwa na labda watoto, watu wazima ambao afya zao kidogo zinaonekana kama dhaifu.
Ndio.
Vipi kuhusu mjamzito?
Pia mjamzito, na ujauzito huo ni wa chini wa mwezi mmoja, I mean wiki mbili, wiki tatu, mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu mpaka miezi miwili. Hatakiwi pia kupata hii mulki. Mpelekeni kwenye Sanamak. Sawa?
Sawa.
Ila usije ukampa Sanamaki kwa kigezo cha kwamba ana pressure. Ana pressure. Kwa pressure anatumia hapa tu kama afya yake inaruhusu. Mnamleta huku. Kwa sababu pale kwenye fomu yenu kwa chini kuna vipengele. Matatizo ya kiafya, pressure, sijui nini, kuna ujauzito na pumu hivyo. Sawa? Hatua ya hiyo. Hatua ya tisa. Hatua ya tisa, kinga.
Hapana dokta, samahani. Kuna habari ya nuksi hapa sijaisikia.
Nataka kwanza tumalize mpangilio wa kimarazi. Yaani vile viini vya nani, alafu ndo twende kwenye hiyo, itakuwa ni section B.
Ah, okay, sawa.
Kuna nyota hiyo mlolongo wake mpaka kwenye baraka nyungu ya ushindi pale.
Sawa.
Kwa tisa hapa tufanye kinga.
Tuandike basi tumalize tufute hapa.
Tayari
Tayari hapo.
Tayari.
Mbona kama unachezea?
Section A tumemaliza katika upande wa hizo changamoto za nani. Hiyo utaandika nani sehemu A. Utaandika sehemu A, hii sehemu B tunakwenda kwenye upande wa mambo ya nani.
Okay. Ah, sawa.
Hii tuliyomaliza ni A, tunakwenda B.
Sehemu B.
nipe kama dakika 10 hivi nafikiria, kama dakika 10.
Sehemu B. Nyota, si ndio?
Nuksi.
Nuksi, dawa ya nuksi. Kuondosha nuksi.
Kabla nuksi kuna kivuli cha kuzimu.
Kuondosha nuksi. Kivuli kimezimwa, hatua ya kwanza. Section B. Kuinua kivuli. Kuinua kivuli. Hatua ya pili, kuondosha nuksi. Hatua ya tatu, kuinua kivuli, kuondosha nuksi. Hatua ya tatu, ataingia kwenye, endapo kama ni full package ya kukata kivuli cha kukataliwa, kitaondoshwa hiki. Nyungu ya kivuli cha kukataliwa. Hatua ya tatu, nyungu ya kivuli cha kukataliwa. Hatua ya nne, kufunga nyota. Kufunga nyota. Hatua ya tano, kuwasha nyota. Hatua ya sita, baraka. Hatua ya saba, nyungu ya ushindi. Nyungu ya ushindi yatokanayo eh?
Hatua 8 dua kumaliza tiba.
Oh. Hatua ya nane, dua. Dua. Mengineyo tutakuwa na mzimuni, si ndio? Yaani hiyo ni matokeo sasa.
Baada ya kuwa tayari mgonjwa wetu tumeshamtibu na kuondokana na changamoto zote, tukianza kuanza kwenye sehemu A tumechambua majini wote mpaka kinga. Sehemu B tukaja tukachambua mfumo wa nyota wote tukaumaliza. Tayari tumeshamuondoa. Endapo kama itatokea changamoto zake bado zipo ndani ya mwili wake, au kama pengine ni maradhi au ni muhitaji, changamoto zake za kiuchumi bado zipo, hatua ya mengineo ndo hii tunaenda kuikabidhi mizimu kwa ajili ya kuweza kutusaidia hiyo kazi.
Kwa maana hiyo lecture hiyo mizimuni sio common kwenye hizo sehemu B.
Hii ni nyingine tofauti. Endapo ikatokea ikatokea mtu kwamba changamoto zake bado zipo ndani ya mwili wake au changamoto zake za kiuchumi bado zipo vile vile, hatua ya ziada ndio hii hapa, ambapo anapewa utaratibu wake ndio anakwenda
Mimi nadhani hiyo ya mzimuni ingekaa kwenye section A ndio ilikuwa mahali pake, kwa sababu ndio upande wa maradhi.
na
Hiyo ya mzimuni ingekaa kwenye section A ndio ilikuwa upande wake, kwa sababu ndio sehemu ya maradhi.
sehemu ya maradhi. Lakini mzimuni panapokea section zote mbili.
Na zote, lakini ni kinukuu kauli ya mwisho kusema kwamba kama changamoto zake zikawa bado zinahitaji kufika mzimuni, lazima afikishwe mzimuni ili tukamalizie changamoto zake.
Nimesema hivi, kama endapo changamoto zake zitakuwa bado, aidha awe muhitaji au awe mgonjwa, hapa panahusika. Haijalishi ni mgonjwa au muhitaji. Kwa hiyo hapa lazima ahusike tu. Kwa hiyo hii inacheza kote kote. Unaweza ukaandika kwenye section A kule na ukaileta huku kwenye section B pia.
Manake mimi ninavyofahamu mimi nafikiri hiyo ndio hitimisho sasa.
Hitimisho la mwisho.
Sawa.
Hitimisho la mwisho. Kwa hiyo yenyewe najitegemea huko chini.
Hiyo bora jitegemee tu.
Okay.
Iwe kama kifurushi chake.
Haya, mpaka hapo tumemaliza. Sasa tunakwenda kwenye hatua ya somo letu la wiki hii. Hii ilikuwa ni kumalizia somo tulilolaza kipindi hicho. Tunakwenda sasa kwenye matumizi ya dawa katika kila hatua. Matumizi ya dawa katika kila hatua. Matumizi ya dawa katika kila hatua. Hapa tayari. Tarehe ngapi leo? 26.
Hiki sio kikao hichi, sema kweli.
Haya, dawa zinazotumika katika ufutaji wa rada. Dawa zitakazotumika katika kuweza kufuta muhuri endapo kama mgonjwa wako umebaini kwenye vipimo vyako kwamba ana muhuri wa kichawi, dawa zinazokwenda kutumika kuweza kuifuta hiyo rada.
Mafuta ya ufuta. Mafuta ya ufuta. 2, mzima. 3, mlugala. Namba 4, mbalika. Mbalika mafuta.
Mabano nyondo, si ndio?
5, kaka kaona. Dawa zitumikazo kwenye kiapo. Kuvunja kiapo. Ndugari.
Kwezi.
Msaka. Mlugala.
Sawa.
Hapana. Ndugai. Ndugai. Ndugai.
Namba 4, mopo. Namba 5, baruti.
Au mlipo. Au mlipo.
Mkikosa hiyo mbadala wake. Namba 6, mvunja hukumu. Nani endelea hapo. Namba 6.
Namba 7 Italigula. Italigula. Hapo tumemaliza. Nitoe ufafanuzi kidogo hapa. Namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4 kidogo patatengeneza sintofahamu. Kwa nini Ndugali? Kwa nini Msaka? Kwa nini Mlugala? Kwa nini Mopo? Ikumbukwe wakati yule adui anakwenda kutengeneza kiapo chake cha huyu mgonjwa kuto kutibika, dawa anazozitumia ni hizi. Si umeelewa? Kwenda kufunga. Kwa hiyo na sisi katika kuweza kumsaidia huyu lazima tufanye kile kilichofanywa na yeye, halafu pia tuweke utenguzi wetu katika hizi dawa. Kwa dawa zake hizo lazima ziingie, kwa sababu tunaanza na hizi kufunga, tunakwenda kutengua kwa manuizi ya kutengua. Kwa hiyo hata kwenye kunuia kwako pale kwenye chupa na yule mgonjwa wako pale, lazima hizi uzitaje. Tunanuia Ndugali, uende ukatufungie kivuli hiki, hatusakie uchawi ulioko hapa humu ndani. Mlugala tunakwenda kufunga. Mopo pia tunaenda kuopoa kile kilichofungwa. Tukija huku sasa tunaenda kutengua, manuizi yake yao ya kutengua, kwa sababu kuna manuizi ya aina hizo mbili. Tunanuia kufunga, alafu tunakuja kunuia kutengua. Ndio tunakwenda sasa kule makaburini.
Daktari, mimi sijaelewa peke yake.
Hujaelewa peke yako.
Hata mimi.
Mimi sijaelewa. Sijaelewa tu.
Wakati yule mgonjwa wako anatengenezewa kiapo cha kuto kutibika, dawa zinazoingia kwenye kiapo kile ni dawa za kufunga.
Sawa. Ndio. Sawa.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Dawa za kufunga. Na sisi dawa tulizokuwa nazo za kufunga ni hizi hapa, Ndugali, sawa. Tukija hapa Mlugala, Mopo na Msaka. Si umenielewa? Hizi anazozitumia yeye, sisi tunaweza kaita Ndugali, yeye anajua anachanganya vizimba gani, sisi hatujui. Lakini ni dawa zinazofunga tatizo lisifunguliwe.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo katika kwenda kumsaidia sisi lazima tutie nia, yani tutengeneze ule uchawi aliyoutengeneza yeye kwa yule mgonjwa.
Sawa. Sawa.
Ina maana tutatumia dawa za kufanyaje? Za kufunga tena, kumaanisha kwamba tumeingia kwenye maini yake, sawa.
Funga tena. Sawa.
Baadaye hapa hapo katika kipengele hicho hicho mmeshamaliza kutaja hizi dawa zinazohusika kwenye kufunga.
Sawa.
Ni dawa tungekuwa na nani hapa, tungefanya nani kwa vitendo mara moja hapa. Kichupa, hebu hata kichupa tuna dawa yoyote ile hapo. Kwa hiyo tukishafunga hii na hii, si umeelewa?
Sawa.
Pamoja na msaka huu na mopo, tafsiri yake tunakuwa tumetengeneza ule uadui wa yule, yaani kama tunamsapoti fulani, lakini baadaye tunakuja kumkataa kwa dawa zetu hizi, kuvunja sasa kile tulichokitengeneza tunaenda kukitengua.
Tukivunja na hapo
Tafsiri yake tukishakitengua tunatengua mpaka cha kwake,
kwake. Kwa hiyo tunaungana naye kisha tunamkataa.
tunamkataa.
Hapo nimekuelewa.
Sijui umeelewa?
Hapo basi.
Kwa hivyo dokta, lazima hizo dawa zote ziingie mahali pamoja.
Kwa mwingine zinaingia kwenye chupa moja zote, lakini unaanza na hizi, kwa sababu ukisema uanze na hizi, dawa inafanya kazi kulingana na namna gani umeiagiza.
Sawa.
Kwa hiyo ukitaka kuanza kukata kabla ya kuweza kunuia kilichofungwa ni mtihani. Sijui umenielewa?
Sawa.
Kwa hiyo mfano chupa hii, chupa ndo hii, dawa yetu ndo hii. Labda tuchukulie mfano mafungu mawili ya dawa ndo haya.
Ndio.
Hizi ndo yenye sifa ya kwenda kufunga, dawa zenye sifa za kwenda kufunga.
Sawa.
Sawa. Ni nzuri zaidi kama atashika yeye hiyo dawa, huyo mgonjwa anakwenda kunuia kwa maelezo yako wewe au kwa kile ambacho utakachomueleza. Mimi fulani bin fulani na mimi fulani bin fulani, nataja jina lake na jina la mama yake, kwa sababu huyu aliyomkusudia ubaya lazima awe ametumia jina la nani? La mama yake. Kwa hiyo unapoinuia hii dawa kuingia kwenye chupa, hali ya kuwa humu tayari kuna kivuli chake, kwa sababu humu lazima utangulize kivuli chake. Sawa? Aidha kama sio kivuli basi lazima uwe na picha humu. Kama sio kivuli hiki cha jua, lazima utumie picha.
Sawa.
Unakwenda kunuia. Huyu fulani alienda kufungwa, kutengenezewa kiapo cha kutokutibika kwa mganga yoyote.
Sawa.
Leo hii mimi natumia uchawi huu aliyoutumia yule kuweza kumfunga huyu, namna ilivyonuiwa.
Sawa.
Utanuia kumfunga, dawa zote za kumfunga.
Sawa.
Ukimaliza, leo mimi fulani nakwenda sasa kutengua kiapo hicho kutumia dawa za kuvunja. Manuizi yanafuata. Baada ya hapo mnafunga chupa yenu, biashara inaishia hapo. Hapo tumeeleweka eh?
Ya, tumekuelewa.
Kwa hivyo hizo dawa dokta utagawanisha mara mbili,
Zinakuwa mara mbili.
namba 1 to 4 na namba 5 to 7.
Naam. Sawa. Hizo ni dawa za kutengua, tunaita ni dawa za kutengua kiapo.
Vitu vinavyotoka mwilini kwake, vitu vinavyotoka mwilini kwake vinavyoingia kwenye chupa huko,
Vinavyoingia kwenye chupa na viandika hapo ambavyo mtavichanganya. Namba 7 mwisho hapo. Sampuli zinazoingia. Sampuli za mgonjwa au mhitaji zinazoingia humo katika chupa kabla ya dawa zako. Sampuli za mgonjwa au mhitaji, kivuli chake au picha yake. Mkono, kucha zake 20. Nikisema hivyo sinaeleweka? Kucha zake 20.
Isome vizuri hiyo namba 2. Zake hapo.
Okay. Kucha zake 20. Nywele za utosini ni aina tatu hizi za sampuli zake ambazo zinatakiwa ziingie. Hiyo tumezungumzia nini? Kutengua kiapo, si ndio?
Ndio.
Dawa zinazotumika kuondosha nuksi. Huku tayari?
Nafikiri dokta ungepata mlolongo wa nini jinsi ulivyoandika. Na hiyo labda kiapo tupate kesho nguo za nje hivi.
Dawa za fusho si ni zile zile, mlolongo wake wa dawa 4 zile.
Wengine hawazijui.
Wengine hawazijui, tuziandike na zenyewe. Fusho namba 4.
Tuko darasani. Wewe maanake swali rahisi unaolidharau ndio unaofundisha mwanafunzi. Waandike mlolongo huu
Haya, ukishamtoa tumeshamaliza kufuta rada, tumekuja kwenye kuvunja kiapo, tumemaliza. Hatua inayofuata ni fusho, si ndio?
Ndio.
vifungo vya nje.
Bado mwana huko siwahi huko. Tunaanza kusho tunafuata mlolongo huu.
Hivi unasema unaenda kwenye vifungo, unaenda kwenye kufusha, ndio unakuja kwenye nani? Kwenye vifungo. Mambo yanabadilika. Shida imetoka ugaibuni.
Fusho. Fusho namba 1. Zaituni. Si tutaelewana?
Kwa nini tusielewane?
Haya, twende, tutakwenda kwenye ufafanuzi. Kwenye ile fusho namba 1 vitu vinavyoingia ili uipate fusho namba 1 mnazozitumiaga, kwa sababu sisi zinakujaga zimepondwa kabisa zile.
Sawa.
Haya, kuna zaituni, zamda, altiti, habati soda ya chenga, pilipili mtama, ikumbuke kuna pilipili manga na pilipili mtama. Kwa hiyo tusije tukachanganya hivyo vitu viwili. Hapo inayozungumziwa ni mtama. Miski ya unga. Fusho namba 2. Fusho namba 2 inaingia altiti peke yake.
Hapana, hiyo namba 3,
Hii ni ya tatu. Kumbe wengi wako makini. Hii inaingia huku lakini pia inajitegemea hapa. Tunakwenda kwenye mchanganyo wa kula. Si ndio? Mchanganyo wa kula ambao ndio namba 2.
namba 2, namba 3.
Kutoka huko tunakwenda kwenye namba 3, mchanganyo wa kula. Miti inayoingia pale kwenye fusho namba 2. Mkomamanga majani, mkomamanga majani, mkaratusi wa pwani, mkaratusi pwani. Altiti pia humu imo. Majani ya mvinje, mvinje pori.
Mvinjepoli majani na mbegu zake. Figiri majani. Mponda. Kipasi majani. Namba 3, altiti kavu. Namba 4, kashkash. Almiti. Tumemaliza katika hatua hiyo ya fusho.
Hiyo namba 2 hapo mimi sielewa bwana.
Ipi? Mkomamanga majani, majani ya mkomamanga. Mkaratusi wa pwani pia majani yake. Tayari ya kufuta. Hatua inayofuata tumetoka kuziandika. Hatua inayofuata,
Fungua vifungo.
ufunguzi wa vifungo vya nje. Ufunguzi wa vifungo vya nje.
Dokta, kuna kitu sikusikia
Ndio. Na vifungo vya ndani huwa vinatoka kwenye kombe.
vifungo vya ndani.
Huwa vinatoka kwenye kombe hivyo moja kwa moja. Unapompa kombe lake lile ndio linakwenda kutoa kila kitu. Dawa inatumika katika kufungua vifungo vya nje. Ya kwanza italigua, Italigula. Namba 2 Mputika. Namba 3 Mvunja Hukumu. Namba 4 Msaka Uchawi. Au Mwavi. Kizimba kikuu makufuli 7.
Nafikiri hapo dokta ungemalizia kabisa makufuli 7 yaliyofunguliwa.
Makufuli 7
Yaliyofunguliwa. Maana mtu anaweza kaingia makufuli 7 akiwa amefungwa.
Yakiwa yamefungwa hivyo, ni kweli.
Malizia kabisa hapo makufuli 7 yaliyofunguliwa.
Mapya.
Makufuli 7 mapya yaliyofunguliwa.
Yale makufuli zangu nilifungia mbwa.
Makufuli mapya 7 yaliyofunguliwa. Hatua inayofuata baada ya vifungo vya nje, kombe. Katika hatua ile ya sehemu A, si ndio? Dawa zinazoingia katika kombe. Maji namba 1.
Maji lita 1.5.
Na ujazo pia eh?
Malizia tu.
Maji lita 1, lita 1.5. Dua maalum. Dua maalum 3. Kivumbasi kifupi. Kivumbasi kifupi. Namba 4, miski nyeupe ya mafuta au unga. Miski nyeupe ya mafuta au unga.
Namba 5 zaituni. Namba 5 zaituni.
Dokta, haya mafuta au tunda lenyewe?
Zaituni mafuta. Kitone. Zaituni mafuta. Namba 6 zamda unga. Haya, mfumo wa kombe tumetoka. Hatua inayofuata twende kwenye dawa zinazoingia kwenye nyungu. Baadaye tutarudi huku kwenye mfumo wa nyota.
Kwa hiyo dokta, kwa mfumo huu karafuu maiti yaingia. Kwa mfumo huu altiti na karafuu maiti yaingia.
Haziingii
Wala maji ya dua.
wala maji ya dua. Ni hivyo hivyo.
Na kesho aende dukani akanunue dawa. Kabisa.
Tunakwenda kwenye nyungu sasa eh? Huko tayari?
Tayari.
Wewe Mwidini, ila imla ulifaulu kweli wewe?
Tayari.
Imla ulifaulu?
Tayari.
Wakipita za kushoto sisi tunapita huko, tunakutana mbele. Tunakutania mbele huko. Tunakwenda kwenye nyungu, dawa zinazoingia kwenye nyungu.
Sio mkao.
Mkao unakaa vile vile tu tunazokaaga. Sasa imetoka kwenye mkao, labda sikamaliza kombe siku 7. Dawa za kombe si zimeshafahamika. Umedunda mkao wake. Tunakwenda kwenye nyungu, ndo dawa zitakazoingia kule sasa.
Nyungu ya maangamizi.
Dawa zinazoingia kwenye nyungu ya maangamizi. Majani ya miti 7. Majani katika nikizungumzia majani ni kama tunavyofanyaga tu. Miti 7.
Haijabadilika.
Vile vile kwenye majani. Vumbi la kivumbasi.
Samahani dokta,
Kivumbasi unga. Na
wengine hatujui majani gani na majani gani yanaingia hayo majani gani.
wanajua hawa.
Tupate sasa ule mwanga.
Yaani unapoambiwa majani ya miti 7 tafsiri yake ni yoyote ila yawe
Wanahitaji kujua miti mama.
miti mama katika 7 hiyo.
Katika saba hiyo.
Hayo saba.
Miti 7 mama.
Ndio kunduchi. Ongea basi mimi nasema hapa. Unasikia?
Miti 7, lakini at least usikose mitatu.
Basi hiyo si ishaisha, tuongee tena tumalize.
Kivumbasi, tunguja au tutumie lugha gani?
Ndulele.
Ndulele.
Mnyonyopoli.
Mnyonyopoli. Hizi miti mitatu muhimu zisikose katika miti zako saba. Zingine zote hizo zingine unaweza ukachanganya tu. Mnyonyo au mbalika ndio hiyo hiyo.
Mwarobaini.
Mbalika. Yaani hizi ndo mama hizi. Katika mwarobaini utaziweka kwenye ile minne, lakini hizi zisikose, hata kama afadhali ikose mwarobaini, lakini hizi zisikose hizi tatu.
Changamoto kwenye kivumbasi hapo.
Mbona hapo kibao?
Hapo.
Kivumbasi tutasafiri tu Tanga, haina shida.
Yapo kibao.
Tulikuta poli lile kule.
Yaani sio kivumbasi hicho sasa. Sio kile cha sio kile cha kibingu.
Kinavunwa gunia zima, mnamaliza mwaka.
Si vile vidogo vidogo.
Ni kile kifupi.
Mbona hapo mengi sana? Hata hapo kubomoa kibao.
Haya.
Kumbuka mle mnakuwa mmeweka tayari nani? Mnakuwa mmeweka hizo miti mingapi? Hizo miti mama. Kumbuka hii kivumbasi mtaweka majani yake mle. Lakini kuna unga ambao mnakuwa mmeshauandaa. Pia huko kwenye listi ya kuingia huku chini.
Kivumbasi cha majani kipo na unga unakuwepo.
Kinakuwepo. Kwa hiyo huku kuna unga tena, kivumbasi unga. Tena kwa kipindi hiki cha mvua ni vema kuziwahi. Kivumbasi unga. Haya, ndulele ndio hiyo imeingia kule. Msaka.
Dokta, samahani, nasubiri adhana zipite.
Oh. Okay. Haya, hapa tumeelewana. Msaka au mwavi. Namba 4.
Saka nini? Oh, Dokta samahani.
Mm.
Hiyo msaka kuna mwavi mbadala ya msaka, si ndio? Kama hamna.
Ni mojawapo.
Moja wapo unatumia yeye.
Mojawapo yoyote ile,
Usiweke zote, unaweka moja wapo.
chukua yoyote ile hapo, ukiweka zote sawa.
Kuweka zote sawa.
Ukiweka zote kwa sababu zipo ni matumizi mabovu ya dawa. Kwa ni moja tu. Namba 4, mafuta ya mbarika, nyonyo hiyo. Mafuta ya zaituni.
Karafmite. Hapa maangamizi yako ya nyungu yamekuwa tayari yamekamilika mpaka hapo kwa mchanganyo wa miti hiyo na mafuta hayo. Zoezi letu la leo
Ile ni mwapi pale?
Dokta, naomba tungemaliza masuala ya nyungu wote, kwa sababu hapo kuna nyungu ambazo zinaingia mkanganyiko.
na
Samahani hapo kidogo kwenye maangamizi.
Ya nyungu bado tunaendelea.
Nyungu ya wakazi zote aingie.
na
Wakazi zote anaingia.
Kazi zote.
wakazi zote kama kawaida lazima aingie mle.
Namba 7.
Labda tuipe hiyo kwa ajili ya kwa faida ya wengine pia ambao ndo tuna nani. Namba 7, wakazi zote. Haya, leo kwa kweli naomba tuishie hapa. Najua kuna nyungu za ushindi,
Nyungu ya jinamizi,
nyungu ya jinamizi, kuna nyungu ya jini mahaba, kuna nyungu ya tohara.
nyungu ya jini mahaba, nyungu ya jini maiti.
Hizo zote leo tutaishia hapa kwenye nyungu ya maangamizi peke yake.
Kuna aina 9.
Lakini pia hapa bado hatujamaliza hii, kumbukeni ni section A. Kuna section B kule kwenye nini? Kwenye mambo ya mfumo wa nyota, lakini huko pia kumejikamilisha kwa sababu dawa zake I mean
Hamna, hajataja dawa.
hatujazitaja hizo. Kwa hiyo Ijumaa ijayo Mungu akitupa uhai tutakuja tuzi summarize hizo dawa zinazoingia kwenye nyota, dawa zinazoingia kwenye nuksi, dawa zinazoingia kwenye nini? Kwenye kivuli cha kukataliwa. Mungu akijalia Ijumaa ijayo akitupa uhai tutaendelea. Leo naomba tuishie hapa. Tuna mambo mengi ya kufanya japo tumechelewa, lakini tubanane tu hivyo hivyo.
Dr. Samahani, niulize, hii nyungu tulikuwa tunaongelelea ya maangamizi si ya kivuli cha kukataliwa.
Ah, hizi.
Sio.
Hii ya maangamizi
Hiyo ni ya maangamizi,
Ya kawaida.
ya kawaida.
ya kumwangamiza pepo shari ambaye amegoma kupanda.
Kwa hivyo kidogo imepinduka, dawa zenye zinafaa kuingia
Imeongezewa.
Zimepinduka naam.
na zingine zikatolewa.
Naam. Iko hivyo, wao wakienda kushoto na sisi tunaenda kushoto. Wakirudi kulia tunaenda kulia. Tutakula sahani moja. Naomba tuishie hapa kwa leo.
Maanake sisi leo, kesho una nguruma hiyo. Simba anaunguruma kesho.
Kwa hiyo hicho ambacho umefundishwa naomba kuanzia kesho kianze kutumika hiki hiki. Kama endapo mfano kuna zile dawa za nani? Hii dawa ya, kwa sababu zinafahamika hizi dawa za nini hizi? Za kivuli cha kukataliwa. Si zote zinafahamika. Zinaandaliwa tu kopo lake kama hili linakuwepo. Yaani wewe ni kufika kuteka tu, itakurahisishia zaidi.
Sasa labda sasa hapo dokta, yanaendelea kutumia miti saba ile ile
Mimi nakuwa na mchanganyo moja kwa moja.
Kwenye
kwenye kivuli cha kukataliwa, ni nyungu na yenyewe.
ni nyungu wewe.
Kwa hiyo ni miti saba, majani ya miti saba ile ile.
Inaingia ile ile na dawa viungo vyake ndio tofauti.
Kwa zile dawa ndio zinaongezewa mle. Na zile dawa za maangamizi zinawekwa au hizi zinawekwa hizi za nini za kukataliwa tu peke yake?
Za kukataliwa tu peke yake.
Okay.
Ile ya maangamizi hazitakiwi kuingia huko tena.
Ah, takuja nikuelekeza.
Omari Gulamu mtamuelekeza tu.
Ah, yule Gulamu sio Mtanzania, yule Mkenya. Ile kwanza ile agizo la mwalimu wa miezi 6 ile kashaugua tayari.
Atasoma online.
Ala.
Homa. Nyingi yake mtu.
Atasoma online basi. Mbona kuna watu wanarekodi? Kuja hata ukiwa Ulaya unasoma. Ulaya hamna
Haya, tulikuwa tuna ratiba ya kwenda Kinondoni Mkwajuni kwa baadhi ya wachache. Lakini pia atakayehitaji kuungana na jopo ni vema ukafika tukakwenda kuona Tawi letu lingine kutia baraka zako na kuitikia dua kwa pamoja. Bahati nzuri usafiri tunao.
Kama itakupendeza wiki ijayo tunatosha kwenye sejida, kama itakupendeza
Kama itampendeza wiki ijayo unatakiwa
Fungua kifungo cha 20.
Kama hutojali.
ulipwe.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.